Wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima. Nikamwambia Kasongo, wewe utakuwa one term. Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa ningechapa yeye, ningechapa yeye. Sasa ndio hii wabunge wetu ambaye ni watu wana akili wakapewa pesa wanifukuze, wakewekewa naibu wa rais robot. Si, ni robot, si robot? Ni robot, si robot? Sasa hii mtu anaitwa Soprano, anaitwa wewe Soprano. Yes sir. Wewe Soprano, hii watu ya Nyamakima ongeza kodi. Anasema nini? Wewe Soprano, chukua hii pesa kwenda honga watu huko Meru. Wewe Soprano, tafuta hii wa Kikuyu, hii ni watu bure, pelekea mahindi na maharagwe. Anasemaje? Ni bure, si bure? Sasa mtu kama huyo mko na haja na yeye? Mtu kama huyo mko na haja na yeye? Kwa sababu William Ruto, katiba ya 2010 iliamua president akuwe na deputy. Deputy amechaguliwa na raia, akifanya na makosa anamwangalia kwa macho, anamwambia no. Alipoamua kuua Gen Z, nikaita press conference Mombasa, nikamwambia Kasongo, huwezi ua watoto wetu, I cannot accept. Alipotaka kuongeza container Nyamakima from 2.5 to 3.5, nikafesi yeye kama mwanaume, nikamwambia Kasongo, hutaongeza ushuru Nyamakima nikiwa naibu wa rais. Alipoongeza ushuru ya makorofia, nikamwambia siwezi kubali. Mimi nilikuwa nakaa hii mtu kama mwanaume, alikuwa akiongea akiniona anaangalia chini, ndio akaamua atoe pesa anitoe aweke robot. Ni robot, si robot? Ni robot, ni robot. Anaitwa Mr. Yesa. Wewe Soprano, wewe Soprano, wewe Soprano, chukua ndege hapo, tafuta maharagwe, tafuta mchele, pelekea hii Wakikuyu. Hii Wakikuyu ni bure, wanapenda pesa. Wakiona pesa watatuchagua, sio lazima tuwafanyie kazi. Umesikia Soprano? Wewe Soprano, kwani usikii? Ni bure, si bure? Soprano aende asiende? Wangapi anasema Soprano aende? Harambee! So wewe Ruto, hapana tega sisi kama kuku, ati unatuambia ati utatupatia deputy president ati ndio uchaguliwe na watu ya mlima Kenya. Wewe ulipatiwa deputy president na watu ya mlima.